Wanafunzi wetu hawasomi kwa sababu ya wasiwasi, hawaendi shule kwa wakati, tunawaweka mpaka saa 2 kwa sababu ili wanyama waondoke. Na pia tunaomba wanyama hawa wakali wapelekwe kwenye hifadhi au wavunwe kwa wakati.
Hivi ukisema kuvuna una maana gani?
Serikali itoe vibali kwa wale wanaovuna wanyama ili wawalenge sana huyu kajino na mwingine wa pili ambao wao hawakai kwenye lile kundi kubwa la wanyamapori.
Imekuwa ni changamoto kubwa na ikionyesha kutatiza au kuogofya au kudhorotesha shughuli za kijamii na uchumi katika eneo hili la halmashauri ya wilaya ya Longido, hususan katika vijiji hivi vya Kimokoa pamoja na Oriendeki. Na hawa ni baadhi tu ya wakazi wenyeji au wenyeji wa eneo hili wakijaribu kupaza sauti kuhusiana na changamoto hii ambayo wanakumbana nayo kila kukicha.
Mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori umekuwa ni mkubwa kwa sababu asilimia zaidi ya 92 ya wilaya ya Longido ni mapori tengefu. Maeneo wanaojenga aidha sehemu nyingine ni korido za wanyama, yani ushoroba za wanyama. Sehemu zingine ni maeneo ambako wanyama wanazaliana. Maeneo haya yote wanyama wanatawanyika, wanapita eneo la Longido kuelekea maeneo mbalimbali, kuelekea ziwa Natroni, kuelekea Ngorongoro na kuelekea Serengeti.
Sisi tumekutwa na wanyama tukikaa hapa. Wanyama hawa ndio wamehamia kwetu, lakini tunakuja kuambiwa sisi ndio tumeishi sehemu ya wanyamapori. Tangu lini? Mababu zetu wameishi hapa, tumezaliwa hapa, tuna wajukuu. Sisi tunaanza kuwaona tembo juzi 2004 ndio tunawaona, lakini leo ndio wamekuwa wengi kuliko ng'ombe. Sasa tunaomba serikali, Mheshimiwa Waziri, utusaidie kwamba wanyama hawa wakali watuondokee.
Wapo wengine wamekwenda mbali zaidi wakitoa maoni yao, pengine wale ambao wameonekana vinara wa usumbufu hata wavunwe au wahamishwe, hili kiuhifadhi likoje?
Kwanza, sheria namba 5 ya mwaka 2009 inaelezea namna bora ya kufanya uvunaji. Sisi kama TAWA tunasimamia sheria na kuna utaratibu kwamba kuna makampuni yamepewa taratibu za kuwinda katika haya maeneo na haya makampuni yameruhusiwa kisheria na yana taratibu zao. Kwa mfano niseme, kwa mfano kwa uwindaji, kwa mfano kama wa tembo, serikali inasimamia sana zile taratibu. Kwanza ni tembo aina gani, kiwa anatakiwa kuwindwa size ya namna gani, na je ni mgeni gani anataka kuwinda tembo. Kwa mfano kwa Tanzania sasa hivi kota ya mwaka huu ambao tunazungumzia mwaka 2023/24 si zaidi ya tembo 50 wanatakiwa kuwindwa kwa Tanzania nzima na kwa utaratibu maalum.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.